3 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 11. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupanda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema tambua majira na nyakati zilizoamriwa na Mungu kwenye maisha yako. Kila kitu Mungu alikifanya kwa kusudi, na kila kitu Mungu alifanya kwa wakati husika. Tatizo linaonekana katika Mhubiri 3 mstari wa 11, kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua. Kila mtu ana safari yake ya maisha hapa duniani, na kila mtu ana wakati wake wa maisha hapa duniani. Hatuwezi kufanana. Sulemani anajaribu kusema kuna wakati wa vita na amani, kuna wakati wa kucheka na wa kunyamaza, kuna wakati wa kupanda na kung'oa. Tatizo la Wakristo wengi wa sasa, tunaishi kwa kukariri maisha. Tunaishi kwa kujua kila siku tutakula mkate. Tunaishi kwa kujua kila siku tutaishi maisha yale yale. Tunashindwa kujua ya kwamba Mungu alituita kwa kusudi na kwa nyakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo, moja ya kitu ambacho ulipewa baada ya kumpokea Yesu ni utendaji wa kazi. Baada ya Mungu kumuumba Adam, alimpa kazi ya kulinda nini? Bustani. Lazima ujue wewe kama Mkristo katika kanisa umepewa nguvu, umepewa kazi ya kufanya. Sasa unapokuja wakati wako wa kufanya na kutumika kwa nguvu ndani ya madhabahu ya Mungu, ukishindwa kujua nyakati iliyowekwa katika maisha yako ya kwamba unatakiwa kujua kufanya kazi ya Mungu, unapotea. Na ndio maana ukijaribu kusoma Yohana 9 mstari wa 4, Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, imenipasa kuifanya kazi ya Mungu mchana, maana usiku unakuja ambapo sitaweza. Wakristo wengi wa sasa tunashindwa kuishi kwa kuyajua majira. Tunashindwa kuishi kwa kujua nyakati zilizoamriwa kwenye maisha yetu. Hizi ni majira za siku za mwisho. Majira ni kipindi kinachoonyesha msimu fulani, aidha masika, kiangazi, kipupwe na kadhalika. Hizi ni majira za siku za mwisho. Lakini angalia sasa hivi watu wanaoishi, especially Wakristo wengi, je, wanaishi kutokana na majira ya siku za mwisho? Biblia inasema Yesu aliwaambia, mnapoyaona hayo changamkeni. Lakini kanisa la sasa limeshindwa kujua kwamba lipo katika majira ya siku za mwisho na wanatakiwa kusimama imara kumwangalia Mungu. Na kitu ambacho unatakiwa kujua, Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 12, ole wa nchi na bahari, kwa kuwa Ibilisi ametupwa katika ulimwengu, kwa kuwa anajua wakati alionao ni Mchache. You have to be very sensitive. Ishi maisha ya umakini ukijua hauna muda. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho huwa kuna sauti zinazotudanganya kwamba kesho ipo tutafanya, lakini sio hivyo. Sisi kama vijana au kama kanisa la Mungu, mwanadamu yoyote anatakiwa kuelewa amewekewa wakati fulani. Ulikuwa mtoto, ulivyokuwa mtoto hukuishi kama ukiwa na miaka 18. Ulivyokuwa na miaka 18 hukuishi kama ulivyokuwa na miaka 30, 40 au miaka mingine. Lazima ujue katika kila wakati Mungu amekupa kazi gani ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja afungue Wathesalonike wa pili, I mean Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili 4:4, alafu tuone nini shetani huwa anafanya kwenye akili zetu. Wakorintho wa pili 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4, Biblia inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii,
Samahani kidogo. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni nani? Mungu wa dunia hii ni nani?
Shetani,
Tuendelee.
amepofusha fikira zao wasioamini.
Hapo hapo tulia mtumishi. Amepofusha fikra zao wasio amini.
Amini.
Tutolee mfano mdogo tu. Umejipanga kwenda ibadani. Shetani ni mwerevu sana, ana akili, na anapokuwa anafanya kitu anajua impact ya kitu anachokifanya. Lazima uelewe hivyo. Biblia inasema amepofusha fikra zao. Mabinti, unajiandaa kwenda kanisani, umekubaliana tunakutana saa 10, tupone mimi na wewe, tunakutana saa 10 ibadani, lakini una nguo nyingi sana kabatini. Mungu, malaika wanakuwa ibadani kanisani wakisubiri mtu fulani afike watie tiki. Lakini kwa sababu wewe shetani anakwambia angalia nguo hii, utaonekanaje? Utapendeza kweli? Watakuchukuliaje? Unapoteza wakati. Kuna baraka ambazo Mungu anaachilia ndani ya wakati. Usipotimiza zile baraka zinapungua. Hata kama utasema ni kweli, Biblia inasema katika Matendo 3:19 ya kwamba tubuni mrejeshewe, si ndio? Nyakati zilizoibiwa, sawa, nitaomba, lakini zile baraka huwa zina miss. Lazima ujue wakati huu nimepewa wa kufanya nini. Wakati huu nimepewa wa kusoma, wakati huu nimepewa wa kufundisha, wakati huu nimepewa nitafute mke, nitafute mume, niombe. Wakati huu nimepewa nifanye kazi kwa bidii. Hatutafanana nyakati katika maisha. Kwa nini? Kila mtu alikuja kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu anavyomuongoza Mama Christina sio sawasawa na anavyomuongoza Auntie Maria. Ni vitu viwili tofauti. Lazima wewe mwenyewe kama Mkristo uishi maisha ya uhusiano na Roho Mtakatifu, akufundishe ni nini cha kufanya kwa wakati husika. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 2:27, hayo mafuta yaliyoko ndani yenu hayasemi uongo. Hayasemi uongo, yanasema kweli. Na Biblia inasema katika Yohana 16:13, huyo Roho wa Kristo anayesema hasemi yaliyo yake, bali yale aliyoyasikia kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo unaposikia Roho Mtakatifu anasema na wewe, sio kwamba anakuwa anafikiria, no, God knows your life. Mungu anajua unaenda wapi. Kwa hiyo lazima Roho wa Kristo akuongoze. Biblia inasema hamuwezi neno lolote pasipo mimi, si ndio? Na Biblia inasema huyo Roho wa Kristo amekuja makusudi mpate kujua mliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana nyakati zake. Nakumbuka sisi wakati shuleni tunasoma, unajua yani jamani wazazi muwe mnaombea sana watoto. Tukiwa tunasoma kule vijana, yani kuna mambo mengi. Kuta hivyo mahusiano nini nini, mara mnanunuliana vitambaa, mara pipi, mara vitu gani gani. Unakuta mwanafunzi ajui kwamba huo muda amepewa asome, ni wakati ambao Mungu amekupa usome. Ukiisha usifikiri utarudi tena.
Kama umepewa wakati wa kujenga, jenga, kwa sababu hujui yanayozaliwa mbele. Siku moja askofu akaniambia, make sure you have vision of your life.
Yep.
Na mimi namuelewa kwa sababu najua kama asingejenga sasa hivi asingepata hela ya kujenga. Kama asingefanya kitu fulani kwa sasa usingeweza. Maisha yako usiyachukulie easy tu. Tusikae kucheka cheka. Unacheka nini? Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tuna mambo mengi ya kujua. Tuna mambo mengi ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Usipojua wakati wako na nyakati ambazo Mungu aliziamuru katika maisha yako, utapotea. Na mwanadamu usiishi kwa kukariri. Biblia inasema kuna wakati wa vita na wakati wa amani.
Amani.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu unaona wokovu si ndio huu mzuri nini, lakini kuna wakati utapitishwa. Usije ukasema Mungu amekuacha.
Mm-mm.
Ayubu anasemaje katika ile Ayubu 19:25? Namjua mteteaji wangu yu hai. Anamuelewa Mungu. Shida ni kwamba Wakristo wa leo hawajamjua mchungaji wao. Usifikiri Mungu anachunga wote. Mungu anavyonichunga mimi ni tofauti na anavyomchunga mama askofu. Tofauti, kwa sababu kila mtu ana ajenda yake na Mungu. Na ndio maana ukisoma Isaya 42:6 anasema lakini nimekuita, sio nimewaita. Kwa lazima uelewe ni wakati gani Mungu anataka nini. Kuna wakati Mungu anataka akuandae, anataka tu usome. Shida ya watu wengi tumekuwa tukiishi kwa kuangalia influence za wanadamu. Wanadamu wanasema nini? Kuna wakati mtumishi wa Mungu, Mungu atataka ukae ndani. Kuna wale matawa, si ndio?
Mm.
Mungu anataka ukae ndani umsikilize anataka kusema nini kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu hujui amekuandaa nini miaka ijayo.
Mm.
Lakini kwa sababu siku hizi aje kanisani, sijui vitu gani gani. You have to know God na Mungu akujue wewe.
Amen.
Usipojua nyakati zilizoamriwa katika maisha yako ni ngumu sana. Mtu mmoja afungue Luka 19:44.
Luka 19:44.
Biblia inasema
Biblia inasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa, hukutambua.
Amen. Kwako.
Sikiliza nikwambie, ukisoma Wakorintho wa kwanza, Paulo anasema laiti kama tungejipambanua tusingehukumiwa. Huishi maisha ya kujipambanua, unaishi kiolela, unalala unaamka, si unaona pumzi ipo, maisha yanaenda, lakini you don't know umepewa huo wakati wa kufanya nini. Huyu ni Yesu wakati anakaribia kwenda Yerusalemu kuteswa, alifika mahali alilia kwa sababu aliona kuna wakati unakuja wa mimi kusulubiwa, napata wapi hizo nguvu za kusimama pale msalabani? Maombi ni hazina. Biblia inasema katika Ufunuo, maombi unayoomba yanahifadhiwa. Unaweza ukaombea kitu leo kwa ajili ya kitu ambacho bado hakijatokea. Ukifika wakati sahihi, maombi yako, malaika wako, everybody has an angel. Kila mtu ana malaika yake, inategemeana unamtunza vipi. Malaika wako anaenda, anayachukua yale maombi, anapeleka kwa Mungu. Huyu mjamaa mwaka 2021 aliomba 1 2 3, na huu ndio wakati uliokusudia fanya. Mungu anafanya. Ukishindwa kutambua utaumia. Biblia inasema hawakutambua majira. Usiishi kwa mazoea, mtumishi wa Mungu. Ishi kwa uangalifu, ukijua huna wakati mwingi. Na shetani anajua anachokifanya. Kwanza yeye mwenyewe anasema, Biblia inasema anajua wakati wake ni mchache. Kwa nini usijitafakari? Yani we don't get time to think for our life. Una majukumu makubwa katika ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiria. Ulishawahi kujiuliza siku ukifa utaenda kumwambia nini Mungu? Usifikiri unaishi tu. Siku moja nikawa naangalia clip moja ya ni mke na mume, ni wachungaji, wanaitwa The Winlows, huwa wanafundisha vitu vingi sana. Sasa huyu mchungaji yeye anaingiza wanawake ndani, analala nao and everything. Akapewa muda wa kujitafakari. Roho Mtakatifu akamwambia nenda akamwambie. Anasikia hukumu. Unajua, subiri nikwambie, moja ya dalili ambayo ukifanya kosa ukasikia hatia, ujue Roho Mtakatifu anahuzunika.
Roho Mtakatifu analia, acha, ni vile huoni. Akaenda kwa huyo pastor akamwambia, "Pastor, I'm feeling this, nasikia uchungu nini." Huo ndio ulikuwa wakati ambao alipewa wa mwisho ili aombe toba. Yeye hakufanya hivyo, alizidi kuingiza wanawake akalala nao. Usiku Israel akafika akamchukua, akamwonyesha kwamba leo ndo siku yako ya nini? Ya mwisho. Lakini huyu mtu alipewa wakati wa kufanya nini? Toba, ila hakufanya. Kwa nini? Aliona pumzi anayo, aliona ana mwili mzuri, alijiona yeye mrembo sana, aliona akifika watu wanamsifia, alijiona ana elimu huyu mtu, aliona anaweza, lakini hajui. Biblia inasema katika Warumi 14:7 hakuna aishie kwa nafsi yake au afae kwa nafsi yake. Usifikiri unaishi tu. Unapopewa wakati wa kugeuka, geuka. Wakristo wengi sasa hivi tunapokuja kanisani, mtu anafikiri neno ni la mtu fulani. Neno ni lako. Neno ni lako wewe. Na kuna wengine tupo humu ibadani, lakini akisikia hili neno linamhusu fulani, hili linamhusu. Nani alikwambia? Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Na Biblia inasema yatamanini maziwa yenye akili. Yesu alivyokuja hakuwakomboa watu wote immediately. Na ndio maana kila mtu ana wakati wake. Tarehe za mimi kuokoka na kubatizwa sio sawa sawa na za Praise, sio sawa sawa na za dada Agripina. Kila mtu ana wakati wake. So you have to seek God on yourself na kumwambia Mungu, for this time unataka mimi nifanye nini? Kwa sababu Mungu atakuuliza. Unajua mbinguni unaweza ukafika na Mungu akakwambia sikufahamu, kwa sababu uliishi maisha ambayo they don't count in the world. Ukiona unaishi maisha ambayo ulimwengu wa roho haukujui kwamba upo duniani, bado. Na ili ulimwengu wa roho ujue kwamba kuna fulani anaishi duniani, you have to have connection with the Holy Spirit. Kwa sababu Holy Spirit ndiye anayeleta impact katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha Mkristo unajua ni majira gani na nyakati ambazo Mungu ameamuru katika maisha yako. Kuna wakati mwingine unanyamaza, kuna wakati mwingine unaongea, kuna wakati mwingine unalia. Lazima uishi maisha ya kujipambanua kwamba kuna maisha haya, leo nitaishi hivi, kesho sitaishi hivi. Kuna wakati utafika hela hamna, utasema Mungu amekuacha, wakati Biblia inasema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14. Sorry, 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Na Mungu inasema Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu mimi na Paulo, shetani akafanya nini? Akatuzuia. Waimbaji tupo, waombaji tupo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Don't think kwamba shetani hajui umebeba nini. Shetani anajua hata Mungu alishasema utakuwa nani. Kwa sababu huyu mjamaa alikuwa mbinguni. Anaelewa each and everything, na Mungu hakumtolea nguvu hata hii. Kwa nini hakumtolea nguvu? Kwani unafikiri Mungu alishindwa? Mungu alijua atamleta Yesu ambaye mwanadamu akimwamini akaishi naye vizuri hatoweza shetani kumshinda. Lakini shetani amekuwa akileta udanganyifu. Umepewa wakati wa kutumika mama, tumika. Usimwangalie mtu, tumika, focus on your God. Umepewa wakati wa kutumika, mtumikie Mungu. Kwa sababu Mungu atasema nilikupa muda, uliufanyia nini? Yesu, nilikaa nilikuwa nasikiliza ile mahojiano, walikuwa wanasema sijui mimi naimba vibaya, walikuwa wanasema mimi huwa nawaambiaga hivi watu, wewe unaimba, imba tu. Mungu sio mjinga. Na Mungu hakuweka ajenda na mtu yoyote. Yaani mimi wakati Mungu ananiumba, hakumwambia sijui mimi nitamuumba Elisa atakuwa fulani, hakuweka ajenda. Mungu kwanza anakuheshimu. Anakuheshimu. Biblia inasema tazama ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa.
Mbele ya macho yangu. What is a value? Unataka mwanadamu akuheshimu ugundue nini? Kama Mungu ambaye anajua kuwapa pumzi watu wote anakuheshimu, mwanadamu ni nani? Maneno ya watu yamewafanya watu wengi wasifanye kazi ya Mungu kwa wakati waliopewa. Na unakuta mtu huyo anakufa, hajui nini cha kufanya kwa sababu shetani yupo kazini. Paulo anasema shetani alituzuia. My dear, hakuna hatua utakayochukua katika ulimwengu wa roho shetani asijue. Umelala, umesoma Biblia, tusherekee, tujitokebe. Shetani anaelewa vizuri, anakusubiri siku utakapojisahau tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, epuka kusifiwa. Biblia inasema katika Mithali 27:21, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Unaweza ukawa umepewa wakati wa kusoma. Nakumbuka mimi nilivyokuwa O level form 2, namshukuru Mungu alinipa neema, niliingia sekondari, sikuwahi kushika nafasi ya pili, sikuwahi na sijui. O level nilikuwa sijui nafasi ya pili. Kwa hiyo unajua kuna ile hali ya kibinadamu Unaishi ukielewa, mi mwamba, yani hata wanaume wenyewe hawaniwezi, yani mtaniambia nini yani. Kwa hiyo yani ukiitwa pa Elisa, yani kuna namna unaamka, sijui unaelewa. Kwa sababu you have to be dependent, si mnaniangalia. Lakini nikikaa nikitafakari, kuna wakati nilikuwa napoteza Elisa kutokana na sifa nilizopewa. Wakati ule ningefanya vitu vya msingi ningekuwa mbali sana. Kwenye huduma, unajua kuimba, ukiimba watu wanabarikiwa, ukiomba mapepo yanatoka. Ukicheza watu wanafurahi sana. Ukipita tu kivuli chako ni uponyaji. Nataka nikwambie umeuvaa mwili. Wewe sio malaika. Ungekuwa malaika usingekuwepo hapa. Sifa zinamjaribu mtu, zinamfanya apoteze muda wa kuifanya kazi ya Mungu kwa umakini na kwa uangalifu. Na kama ukitaka kujua, Yesu alikuja akaonyesha mfano, akasema hivi, wakati anaenda kuwapa wale wanafunzi, wale watu 5,000 mikate, si ndio? Alinyanyua akasema na kushukuru Mungu, si ndio? Ndio kitu cha kwanza alichokifanya. Lakini baada ya hapo watu walitaka kumzunguka wamuite mfalme. Yesu alikimbia. Biblia inasema Yesu alikimbia kwenda kuomba. Huwa anawaambia watu, ukiona mtu anakuambia wewe ni mzuri au wewe unajua kuimba, kimbia. Au mwambie sitaki, niache. Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Yale maneno shetani, unajua shetani wewe ni mzuri Leo basi usiende mazoezi afu tuone watafanyaje. Sisi unajua kucheza vizuri pale mbele tunabarikiwa. Lakini hujui kuwa unapoteza wakati wako. Shetani ana mbinu nyingi. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 12:11, shetani asipate kutushinda kwa sababu hatujui kukosa fikra zake. Lazima uishi maisha ya umakini sana. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa kutambua majira uliyopewa na Mungu. Majira ya sasa si majira mazuri. Ni majira ambayo shetani yupo kasi sana kutaka kutuangusha. Lakini ukumbuke Biblia inasema katika Warumi 14:12, kila mtu atasimama mbele za Mungu kusema habari ya maisha yake mwenyewe. Haijalishi ni nani, hata ni mke wako, hata ni mume wako. Pastor mmoja akaniambia, kwani hivi kwa nini huwa mtu Mr. and Mrs. tutatoa 15,000? Mbinguni kila mtu anaandikiwa kivyake. Mwenzako ndo walikuwa na nia, wewe kama ulikuwa una nia imeisha hiyo. Kwa sababu mbinguni kila mtu ana kitabu chake. Mungu anaangalia moyo. Mimi atatoaga Mr. tu Mr. Mr. we. No. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ya usensitive, ishi maisha ya umakini. Wakati tulio nao sio mzuri. Tucheke, tufanyaje, lakini akili kichwani kwamba hey, nipo safarini, nipo kwenye basi. It doesn't matter shetani analeta mapepo mingi, anafanya nini. Biblia inasema katika ile Mathayo, wale wenye akili wanaojenga nyumba zao juu ya mwamba, pepo zikija, mawimbi yakija, hawawezi kufanyiwa distraction. Lakini Wakristo wa leo, baada ya maisha ya ibada, hakuna mtu anaelewa kitu. Kwanza baada ya hapa ni judgment. Alihubirije? Yaani anajifanya. Mungu wangu, unataka kujua utakufa, utasema nini wewe? Tusiishi maisha ya kujua kesho ipo. Kesho yako huijui.
Do you know after 2 hours utakuwa wapi? Kama utaumwa, don't plan thing I will make it. Biblia inasema semeni Mungu aki. That is the word of God. Mungu anasema hivyo, we ni nani? Jua majira uliopewa na Mungu. Jua nyakati ulizopewa na Mungu. Nini tufanye? Kitu cha mwisho tu. Nini ufanye ili uweze kujua nyakati na majira ulizopewa na Mungu? Wewe kama Mkristo unatakiwa kufanya nini? Ni kitu kimoja tu. Yesu alisema sitawaacha yatima, naja. Anaposema naja, hatumuoni Yesu kwa mwili hapa. Na ndio maana siku moja wakati Mafarisayo wanaenda, wanamwambia, mjamaa, mbona wanafunzi wako hawafungi? Yesu akasema, watu wanawezaje kufunga ikiwa wako harusini? Yesu hatupo naye jamani hapa kwa mwili. Tunamwona Yesu, tunamwona Mungu, lakini we have the Holy Spirit. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye kazi yake Biblia inasema ni kutufundisha. Soma Yohana wa kwanza 5 mstari wa 7. Yohana wa kwanza 5:7.
Yohana wa kwanza 5:7.
Mwingine afungue Luka 11:13.
Biblia inasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Biblia inasema Kwa sababu Roho ndiye kweli.
kweli.
Tuendelee.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watu hawa ni umoja.
Ni umoja. Soma Yohana wa kwanza 2:27. Mwingine afungue Luka 11:13.
2:27 Yohana wa kwanza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
Stop kidogo mwa msomaji. Biblia inasema nanyi mafuta yale mliyoyapata. Mafuta ni nini? Mafuta ni nini?
Roho
Ni Roho Angalia nini Biblia inaagiza juu ya hayo mafuta.
Mtakatifu.
Endelea.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Hamna haja ya mtu kuwafundisha. Hauna uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Ndio maana una sintofahamu nyingi kwenye kichwa chako. Nitaishije? Nitafanyaje? Huu wakati nitakiwa kufanya. Unatakiwa usome, unalala. Unatakiwa kuomba, unaenda kupiga umbea na majirani. Unatakiwa kulala. Hivi unajua kuna wakati wa kulala? Akili tulie. Unaenda unapiga story usiku. Why? Ni wakati Mungu amekupa wa kujibidisha kumuomba, unacheka cheka. Let me tell you, when the time pass, pass. Kwa sababu Mungu ndio aliyokusudia. Lazima uwe na connection nzuri na Roho Mtakatifu. Akwambie, Elisa, you have to pray. Uso wakati wa kuongea, ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kwenda kufanya kazi, kutafuta hela, ni wakati wa kwenda kufanya 1, 2, 3. Ukikosa Roho Mtakatifu, maisha haya utatangatanga sana, kwa sababu utakuwa unaenda kwa huyu, hebu niambie nifanye nini, utaenda. Lakini Biblia inasema ninawaachieni Roho Mtakatifu. Lakini wewe mwanadamu umemtaka. Biblia inasema katika ile Luka 11:13, kama watu wa dunia wanavyojua kuwapa watoto wao vitu vyema, je, si zaidi huyo Mungu atawapa nyie Roho Mtakatifu wale wanaomuomba? Hujamuomba. Hujamwambia Mungu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie kujua nipo katika nyakati gani. Nataka nikwambie, usiseme kesho, kwa sababu baraka zilizoamriwa na Mungu leo ni za leo tu. Usiseme nitaoa kesho, nitafanya hivi kesho. Muulize Mungu, nifanye kitu gani kwa wakati gani? Lazima uwe na ajenda ya maisha yako. Usiishi maisha ya kiolela olela tu, maisha ya kucheka cheka. Hatujaja kucheka.
Hivi hata ukiangalia CD ya Yesu, Yesu alikuwa anacheka sana. Kwanza alikuwa ana smile za kizungu. Ushaona wazungu wanavyo smile kidogo tu. Hata ukichekesha hapo, cha amemaliza. Kwa sababu anajua mwamba nipo kazini. Nikileta mchezo tu shetani naye hajalala. Na nimekwambia shetani yuko makini. Sasa hivi umekuwa kidogo. Tena naomba unapokuwa unaona unafanya bidii afu ukawa mkoji kidogo, ukahubiri sijui na nini, shetani naye anakupiga pozi tu. Okay. Very good. Wewe unaona una power, kwa hiyo unaacha kuomba, unaacha kufunga, unaacha kufanya nini? Biblia inasema walipolala Yesu, shetani akaja kuweka nini? You have to be very sensitive. Lazima ujue nyakati za maisha yako. Roho Mtakatifu tunaye, acha uzembe. Siku moja kwenye ibada ya wanafunzi, eti mtu mmoja anasema hivi, kuna njia gani mbadala ya kumtafuta Mungu ukiachana na kusoma neno la Mungu na maombi? Nikasema nani ameuliza swali? Ni mvivu huyo. Ni mzembe. Nani alikwambia? Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa? Hebu soma Wakorintho wa kwanza, maana pengine watu wanaona kama tunaleta mchezo. Soma Wakorintho wa kwanza, afu nikuonyeshe kitu hapa. Askofu akaniambia kama mnajua kukesha kutafuta wani, mnafikiri kwenda mbinguni ni mchezo? Usilete mchezo na Mungu. Soma Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20, alafu uone. Nitasoma. Biblia inasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Tupendane, tushirikiane, tuombe. Omba, usijali mtumishi, ni kuomba tu. Ni kuomba tu. Tusali kwa bidii. Bla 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 nyingi. Shetani anatufunga katika maneno. Mkristo, jua upo katika majira ya siku za mwisho, amka. Biblia inasema ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Nguvu ni nani? Nguvu ni Roho Mtakatifu. Holy Spirit anapoingia ndani yako ana power inside you. Anakuwa ana generate power. Na ndio maana Yesu akasema wanadamu hamuwezi lolote. Alikuwa anajua kwamba we are in flesh na shetani yupo kazini kutudanganya. Usipokuwa serious na maisha yako, usifikiri. Siku moja nimekaa nikawa namsikiliza Apostle Joshua anasema one day you will die, people they will bury you and they will forget you. Usifikiri unavyoitwa itwa. Yeah. Utakufa mama, na ukifa maisha yanaendelea. Mungu akubariki. Karibu kama kuna swali. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi asante mwalimu kwa somo lako zuri na kutufundisha tutambue nyakati na majira. Lakini kuna sehemu bado mimi sijaelewa kidogo, ningependa labda nielewe zaidi. Bwana asifiwe. Umetuambia kwamba lazima tutambue nyakati na majira, kwamba hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Sasa mimi ambapo sijaelewa hizi nyakati za mwisho, nimezisikia muda mrefu sana watu nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, tangu nikiwa mdogo chekechea, nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Sasa mwalimu, naomba uniambie hizi nyakati za mwisho zilianza lini? Asante.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Nimeuliza swali nzuri. Tangia utoto amesikia Yesu anarudi. Nyakati ni za mwisho, lakini bado haoni impact yoyote. Kabla sijajibu, nitoe nafasi kwa darasa.
Kabla sijajaribu kujibu, nitoe nafasi kwa darasa. Naona mkono pale kwa Mama Gelvas.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tuko darasani. Ni kwamba nyakati za mwisho zilianza tu pale wewe ulipozaliwa. Kwa sababu tunafahamu kwamba wewe unapozaliwa kuna ukuaji, alafu baadaye kuna mwisho. Kwa niseme kwamba nyakati za mwisho zilianza tu pale ulipozaliwa wewe. Ndipo nyakati za mwisho zilipoanza. Na tukienda katika maandiko, nyakati za mwisho Yesu alitamka namna hiyo kwa ajili ya kutuhamasisha ili kwamba tukae sawa mbele za Bwana, ili kwamba tusimame na Mungu. Maana nyakati za mwisho ni kwamba pale unapokuwa umeumaliza mwendo ndio nyakati za mwisho kwako wewe. Lakini akasema kwamba hiki kizazi ni cha tatu na cha mwisho hakitapita. Kwa hiyo ndio nyakati za mwisho hizo. Nimejaribu. Asanteni.
Amejibu vizuri. Ndio mwingine, mama pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri nyakati za mwisho zilianza wakati tulivyoona mambo yanaanza kubadilika, yanakuwa yani mambo mazuri yanafutika, yanakuja mambo mabaya ambayo ni ya uhasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Timotheo sura 2 mstari wa kwanza na kuendelea.
Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza nitasoma. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tulioko rohoni, tunaomtafuta Mungu, tunaoenda mbinguni, tangia wakati huo tulivyoanza kuona mambo haya yanatokea, tujue kwamba ndo wakati wa kufanyeje, wa kuona nyakati za mwisho zinakaribia. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iko pointi imeongelewa na mama na mama zetu hapa. Pointi ya kwanza, Roho wa Kristo anatukumbusha hivi ili kutuhamasisha. Lakini pointi nyingine, sisi ni watu wa rohoni. Nashukuru sana Roho Mtakatifu kwa kulizungumza hili juu yangu na kwa kanisa zima. Wakristo wengi shida yetu hatuishi rohoni. Tunaishi kimwili sana. Na ndio maana unakuta kuna maswali yanatokea, hakuna njia mbadala ya kusoma neno la Mungu ili kwenda mbinguni. Sijilinganishe, tumetengwa. Lazima Roho wa Kristo awe anatu speed up, anatuhamasisha. Kwa nini? Siku ulipookoka ulianzisha vita na shetani, ulitaka kuwa mfuasi wa Mungu. Kwa kama unataka kuwa mfuasi wa Mungu, lazima yale mambo ya nyuma uyaache. Sasa unapoingia katika ulimwengu au unapoingia katika mfumo wa Mungu, lazima Roho wa Kristo aseme na wewe juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Nimkaribishe labda baba mchungaji Daudi awe na cha kusema kidogo. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilia huyu Yesu kwa neno zuri ambalo Bwana ametupatia siku hii ya leo. Amina. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati siku za mwisho zilianza lini? Watumishi wa Mungu wamejibu vema.
Ni kipindi cha maisha ambacho mwanadamu anapitia, na maasi na maovu yanavyoendelea kuongezeka, basi tutambue ya kwamba ule mwisho unafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Labda mimi ninaweza nikaongezea kidogo hapo. Amen. Siku za mwisho zilianza tu pale ambapo Roho Mtakatifu aliachiliwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku za mwisho zilianza wakati ule ambapo Roho Mtakatifu aliachiliwa ndani ya maisha ya mwanadamu, kwa maana ya kwamba huyo ni injini, ni mwalimu anayeturekebisha, anayetuonya. Na mwalimu aliyesimama aliyemaliza amesema vizuri kwamba maisha ya Mkristo bila Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Hata kuomba utashindwa, hata kufanya kile utashindwa, hata kuja kanisani utashindwa, kwa sababu ndani hakuna msukumo ambao unaweza kukusukuma kutenda. Kwa hiyo nyakati za mwisho ni maisha ya Mkristo pale ambapo tayari sasa maovu yameachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yameachiliwa sasa, ili aweze kushinda tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuja kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.